Yesu afanye nini apate urithi uzima wa milele?
Yesu kamjibu, auze vitu vyake, awagawie maskini na kisha aje amfuate.
Kutokana na choyo aliyokuwa nayo, alifikiri kwa kina juu ya mali zake zile.
Akaona ni bora kuwa na mali zake, lakini si kuziuza na kisha aje maskini.
Tujifunze kitu katika safari yetu, tusije tukaachwa tamaa zetu.
Ufalume
Wa Mungu ni zaidi ya mali zetu, tujitoe kwa kazi yake uzima. Tujifunze kitu katika safari yetu, tusije tukaachwa tamaa zetu.
Ufalume
Wa Mungu ni zaidi ya mali zetu, tujitoe kwa kazi yake uzima. Yawezekana isiwe jambo rahisi kwetu kuviacha tulivyo navyo na kuchagua kuwa Wakristo.
Ila tutambue hivi tulivyo navyo, si muda vitapita. Hebu sasa tumfuate Kristo.
Yale yasiyofaa twapaswa tuyaache, chuki, fitina, uchoyo, ulevi na mengi kama hayo.
Hatuna muda mwingi, Mwokozi anarudi kuwachukua walio wake, tujiweke tayari.
Tujifunze kitu katika safari yetu, tusije tukaachwa tamaa zetu.
Sababu ya Ufalume
Wa Mungu ni zaidi ya mali zetu, tujitoe kwa kazi yake uzima.
ili turithi
Tujifunze kitu katika safari yetu, tusije tukaachwa
sababu ya
tamaa zetu.
Ufalume
Wa Mungu ni zaidi ya mali zetu, tujitoe kwa kazi yake uzima.
ili turithi
Tujifunze kitu katika safari yetu, tusije tukaachwa tamaa zetu.
sababu ya Ufalume
Wa Mungu ni zaidi ya mali zetu, tujitoe kwa kazi yake